Sanaa na Michezo, ndugu yangu Saidi Yakubu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mtendaji Mkuu wa COSOTA na watendaji wengine wote wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu zangu wageni waalikwa, nimefurahi kuona marafiki zangu wengi akiwamo aliyekuwa anajiita Ngosha the Swagger Don ambaye sasa hivi anaitwa Ngosha Wana Man. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, kwanza ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu usiku huu, na furaha yangu haiji tu kwamba taasisi iliyo chini ya wizara ambayo Mheshimiwa Waziri tumepewa jukumu la kuisimamia na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri kwenye jambo hili. Kwanza sherehe ya kicorporate kweli kweli, lakini jambo linalokwenda kushereheshwa hasa ndio jambo la msingi. Lakini pia kama msanii wa muda mrefu ambaye mambo yanayoonekana kwamba ni changamoto kwa wasanii yananikera na yanapopatikana masuluhisho na kuwa na furaha sana, huu usiku ni mzuri mno. Hongera sana COSOTA. Na pamoja na kwamba sherehe hii sehemu kubwa ni ugawaji wa mirabaha, yani maokoto, ambayo najua wengi ambao siwaoni katika sherehe za namna hii wametokea leo. Oh my, asiyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilifanya marekebisho ya sheria ya hakimiliki na hakishiriki ya mwaka 99 mwaka 2022, ambapo iliongeza kipengele kinachoruhusu kampuni binafsi za wabunifu wenyewe kuanza kukusanya mirabaha na kuigawa kwa wabunifu hao. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa watu waliopiga kelele sana, nimesimama bungeni mara nyingi kuhakikisha hili linatokea, na ndugu yangu Babu Tale tulikuwa tunakaa tunachangamsha akili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kutokea, ili kwanza kupunguza malalamiko, lakini kuongeza wigo na uwezo wa ukusanyaji wa mirabaha ile, ambapo inamaanisha moja kwa moja wasanii mmoja mmoja na taifa mwisho wake linakwenda kufaidika. Kwa hivyo jambo hili kutokea inamaanisha lile jambo ambalo tulikuwa tunalipigania kwa muda mrefu limekwenda kukamilika. Na kama ulivyoona Mheshimiwa Waziri, kuna wakati unaitwa hapa kama naibu waziri, lakini mara kofia zinachanganyika, unavuliwa kofia cap yako, unavalishwa Baraka Shehe, unaambiwa wewe ni mwanzilishi wa hii TAMRISO, njoo hapa ufanye uzinduzi na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa ujumla wake ni shughuli nzuri sana, ni jambo la kujivunia, na ni imani yangu TAMRISO itakwenda kufanya kazi nzuri kama ambavyo tumekubaliana na kama ambavyo ARIPO imetoa mafunzo, na naamini yatazingatiwa, utaratibu wote utafuatwa. Hatutafika mahali tutiane aibu COSOTA wakatunyang'anya hii leseni ya kukusanya na kugawa mirabaha kwa wabunifu wenzetu kwa sababu tu tumekiuka yale ambayo tulikuwa tumekubaliana nao. Kama litatokea hilo, mimi nitakuwa wa kwanza kuwakana ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mambo mengine, wiki iliyopita tuliona kwamba kulikuwa na malalamiko na yakawa yamezidi sana ya wasanii kuhusu kazi zao kutumika kwenye digital platforms na wakakosa manufaa ambayo walikuwa wanayastahili, na malalamiko yamekuwa yakijirudia rudia mara kwa mara. Sasa mimi kwa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, niliwaelekeza COSOTA na BASATA kwa kuwapa siku 7 watuandikie ripoti kama wanafahamu kuhusu malalamiko haya na namna Wameyashughulikia mpaka kufikia wakati malalamiko yanaendelea kuongezeka. Kwa hivyo siku 7 zilikuwa zinakamilika leo, na niwapongeze COSOTA na BASATA. Nilikuwa na ngoja nione kama hawataleta ripoti zao, lakini wamezifikisha kwa muda. Na sasa lililobaki ni mimi naandika maoni ya kile ambacho kimetoka kwenye ripoti zao na kuandikia Mheshimiwa Waziri na mapendekezo yangu ya namna ambapo hatua inayofuata inapaswa kuchukuliwa. Lakini niwahakikishie ndugu zangu wabunifu, ndugu zangu wasanii, ili jambo linakwenda kufikia mwisho. Nawapa pole sana kwa yale ambayo yamekuwa yakiwapata muda wote, lakini sio lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuacha kazi zenu zikauzwa kwenye digital platform na msifaidike. Kwa hivyo kama kuna wakati ambapo jambo hili tunakwenda kulichukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria bila kukiuka utaratibu na sheria yoyote, basi ni huu. Kule mtaani tutasema sasa hivi ndio show show kweli. Sawa jamani. Kwa hivyo ripoti yangu itamfikia Mheshimiwa Waziri kesho na nitamwekea mapendekezo yangu ya namna ambavyo tunataka kulishughulikia jambo hili, na naamini tunakwenda kulipatia ufumbuzi. Kazi yangu ilikuwa ndogo sana Mheshimiwa Waziri, lakini sisi watu wa Muheza tunasimama kila siku mbele ya watu kuongea. Ukishaona watu unataka kusema na kusema na kusema. Kwa hivyo nikuombe radhi, nimechukua muda wako kidogo, nilipewa shughuli tu ya kukukaribisha hapa, lakini nikaona niyatolee ufafanuzi na nijipongeze pia na wenzangu kwa mawili matatu ambayo yamefikia mahali pazuri leo. Niombe kuchukua fursa hii sasa, Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe uje uongee na hadhira hii. Sanaa na Michezo, ndugu yangu Saidi Yakubu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mtendaji Mkuu wa COSOTA na watendaji wengine wote wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu zangu wageni waalikwa, nimefurahi kuona marafiki zangu wengi akiwamo aliyekuwa anajiita Ngosha the Swagger Don ambaye sasa hivi anaitwa Ngosha Wana Man. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, kwanza ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu usiku huu, na furaha yangu haiji tu kwamba taasisi iliyo chini ya wizara ambayo Mheshimiwa Waziri tumepewa jukumu la kuisimamia na Mheshimiwa Rais.